Wewe unajifanya Zuchu Zuhura eh? Unataka kunivalisha mimi kaptura.
Unampiga amefanya nini?
Mdogo wa umbo, mkubwa wa mambo. Kufuatilia tu mambo yasiyokuhusu. Mtizame.
Mimi sina masiara na mke wangu kabisa. Mtaa mzima ananijua mimi.
Naweza nikakusaidia ukaonana na mganga Tanu na akakusaidia hata kutegua ili tego la mtoto. Lakini
Jirani, asante. Yaani mzee wangu nilikuwa nakusikia tu.
Wakati ukiendelea kuisubiri sehemu ya 23 pamoja na 24 ya mzigo mtamu kabisa wa kuitwa Nakuja, basi ni kuombe tu bonyeza sasa neno subscribe, neno lililopo pembeni ya chini ya video hii, ili jihakikishia kwamba unakuwa mwanafamilia halisi kabisa wa Nakuja pamoja na Tanu Brand. Lakini pia ili usipitwe na notification za kila episode mpya, bonyeza tu hiyo alama ya kengele inayojitokeza. Na niko hapa kukuhabarisha ama kukufahamisha matukio yote ambayo yamefanya vizuri katika episode ijayo iliyopita, lakini pia hata kukusanua kuhusiana na matukio yale yote ambayo yanakwenda kuja ama yanakwenda kufuata katika episode inayokuja. Lakini kubwa hasa ambacho kimetokea katika episodi iliyopita, tumeweza kushuhudia bwana, ni kisanga, tena sio kitoto, kisanga kikubwa ambacho kimewalamba wachawi wote wa kijiji hichi, ukianza na Sauda pamoja na wale ambao ni wachawi wenzie, wote wamekutana na moto, tena wamekutana na joto ya jiwe. Sasa kitu ambacho kimewakumba ni kizito haswa, tena sio cha kitoto, ni kitu ambacho sio cha kujificha, yani ni kama adhabu ya kuvishwa pembe la ng'ombe. Hii ni adhabu ya kukimbiza mwenge ambayo wameipata, na hii moja kwa moja haitoki kwingine isipokuwa ni kwa mganga Tanu, mganga mashuhuri wa himaya hii, mganga ambaye amefanya makubwa na mengi ya ajabu. Japo yuyu Sauda anaonekana kama vile ametumwa katika uchawi ama amesomea kabisa hiyo kazi, kwa sababu anaifanya kwa bidii na kwa juhudi nzito sana. Licha ya kwamba yeye kitu alichokiamua ni kufanya watu waweze kuugua, kwa maana kuwaloga, na yeye akawa amejitengenezea Tanu wake feki ambaye anakuwa anamsanua katika michongo yote. Yani ni mwendo wa madili tu ambayo yanakuwa madilisha. Yani maana yake ni kwamba kazi yake ni moja tu, kuwaroga watu, halafu kisha kwa sababu wengi wao hawamjui mganga Tanu isipokuwa jina lake tu ndio limetambaa na kuenea mitaa mingi, basi anamuita Tanu wake feki na wanaweza kumtibia mtu huyo, hatimaye anapona. Jambo ambalo of course sio uzuri, na tunapata mafunzo hapa. Kumbe hata katika jamii zetu kuna wakati wapo watu ambao mara nyingi wanawasababisha wenzao matatizo wallahi, na matatizo hayo si kama wanakuwa hawayajui, wanayajua mwamwi, na maanisha mwanzo mwisho, lakini wanayafanya makusudi kali ili mradi tu kuweza kujiingizia vipato ama ili kuweza kuonekana wao ni mafundi, kwa sababu kwa kitendo cha kuweza kumtibia huyu mtoto wa kaka yake ni jambo ambalo linafanya yeye aonekane kama vile ni mjuzi wa mambo. Lakini ukweli mchungu ni kwamba hawa wote wanaofanya hivi si watu kabisa wanaostahili kuishi nao katika jamii. Yaani mchawi na mwanga na mwizi ni watu wa kupiga mawe mpaka wafe. Sasa wewe unaamini je, Tanu ataonekana kwa ajili ya kuweza kuwatibia hawa watu kwa sababu hawawezi kupona tofauti na mganga Tanu mwenyewe? Ama unashauri nini kitokee ili adhabu yao iweze kuingia kutokana na matendo yao machafu wanayoyafanya? Tuandikie maoni yako katika comment section, lakini usisahau tu kusubscribe ili usipitwe na episode mpya punde tu tunapoidondosha.